Time. Let's talk football now. And we know for Bandari FC, the last campaign, they tried as much as possible to win the league, but they never had what it takes to stop Gor Mahia. But in the month of May, month of June, Bernard Mwalala actually has been selected as the coach of the month. He had quite a number of different results, but a lot of people will remember that 2-0 victory against Ulinzi that they had. But for them, and the tactician and also his foot soldiers, they're saying that they know the season is fast approaching, and they also have a continental showpiece that they will be representing the country. And what he wants is a positive result, and he believes his players will deliver. At the same time, the players believes under their tactician, then the results will go a positive way.
Hii imetokana na collection ya team, sio mimi peke yangu, but support ya kila mtu, fans and coastal region yote. So mimi nasema ni asanti na naamini kwamba tutaendelea kujipanga, tutaendelea kufanya vizuri kwa sababu nimeangalia motivation ambayo team iko nayo hata kabla tujaanza msimu ambao unaanza tarehe 8 kwenye CAF competitions. But nadhani sijapoteza mchezaji wote, labda tu Faruk. Nadhani team bado iko intact, iko ready kufanya. Nimeona wiki moja ambayo tulianza, kila mtu anajituma, kila mtu anataka kufanya vizuri. So mimi naweza ahidi kwamba Coastal Region kwamba bado mtaendelea kuona mazuri kutokana na determination ya wachezaji ambao niko nao.
As a football team tunataka hizo vikombe zote, so ni Mwenyezi Mungu ashapanga na bidii yetu ndio itafanya tu achieve. So ni kujitolea, hakuna kitu yenye ngumu, kila kitu ni rahisi, ni kujitolea na kupenda kazi na tua kitu kimoja, najua yote yawezekana.
You can hear actually, for him, he's saying actually, that is Feli Mulumba is talking about the stadia. He know that Bandari actually, they will be the home team, but they will not be playing their CAF matches in Mombasa. Why? Because of facilities. Still the same issue that you're talking about. They don't have a facility in Mombasa which is at par as a required standard. So they are away, their home matches actually, they will be playing away from home. So from Mombasa, you know, they will have to come maybe to Nairobi to play their Confederation matches. So that tells you that is not something positive. We need to have